E bwana, ikiwa leo ni bwana, tukiwa season 2 ya heshima kwa wakongwe wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, na leo imedondokea kwa legend mwenyewe Matonya, na aliyoko mbele yako ni Blaza Fid Q, amekuja kumsupport Matonya. Tuzungumze naye hapa Fid Q, blaza yetu. E bwana blaza, heshima yako.
Bana, poa kabisa, mambo vipi?
Salama bro, habari ya miaka?
Habari ya miaka nzuri kabisa. Nafurahi kuwa hapa Bongo Flava Honors ambako wanaheshimisha wakongwe, which is the good thing kwa sababu wakongwe wamefanya kazi ya kutengeneza barabara ili wengine wapite, wamefanya kazi ya kujenga miti ili wengine wapate vivuli, wamefanya kazi ya kutangaza Bongo Flava ili taifa liweze kutambulika vizuri, lakini pia wenye vipaji waweze kupata mteremko wa wao kuweza kufika. Kwa hiyo it's an honor to be here. I appreciate to be here. I appreciate being here na najivunia kwa kweli kwa hilo. Karibu.
Nimeona umepanda pale jukwani. Matonya amekupandisha jukwani, mmeimba ile ngoma yenu. Ni kikweli vibe lilikuwa ni kubwa sana. Kitu gani ambacho ulijivunia siku ya kwanza kabisa Matonya alivyoona kwamba Fid Q unafaa kukaa kwenye hiyo ngoma?
Matonya amekuwa yuko pamoja na mimi siku nyingi. Ni moja kati ya wasanii ambao alitokea kunielewa siku nyingi na mimi nilimuelewa siku nyingi sana. Ashawahi kunipeleka Mombasa kwa ajili ya kwenda kushoot video. Umenielewa vizuri, na ngoma ambayo nilifanya naye ilikuwa kubwa Mombasa kiasi kwamba naweza nikadiriki kusema kwamba Matonya ndio alon promote Mombasa na Kenya kwa ujumla. Kwa hiyo how to return that favor, nikasema leo nina usingizi jioni, lakini nitaumezea au nitaunywea vitu vingi vya sukari ili iweze kuyeyuka nije, na nimefanikiwa, niko hapa na nimefurahia kwa hapa.
Nimeona Matonya kitendo cha kusema kwamba Blaza Fid Q yupo hapa, ni vyema apande jukwani. Nimeona mashabiki wanapiga kelele kweli kweli, jinsi gani wanakumiss na wanakuelewa Fid Q. Unadhani kupendwa kama huku wewe kunaleta picha gani na unakupokeaje?
Mimi nimepokea kama niko mahala sahihi kwa watu ambao wana appreciate wasanii na craft yao au sanaa yao kwa ujumla. Ni beautiful crowd kiukweli, nimeipenda na nafikiri probably sometimes this year or next year nitakuja kwenye hili jukwaa na nitafanikiwa ku showcase vitu vyangu, kuonyesha vitu vyangu.
Kumekuwa na maneno mengi kweli kweli ama dalili kwamba malegendi ama wasanii wa kongwe kama mmesahaulika hivi. Hii inaashiria nini ama inaleta picha gani?
Sidhani kama watakuwa wamesahaulika wakongwe, kwa sababu kama ukifuatilia vizuri sasa hivi kumekuwa kuna maneno mengi ya wasikilizaji wa muziki ambao wanalalamika kwamba hawapati zile ladha walizokuwa wanapata zamani. Bila shaka watakuwa tazama hii interview watakuwa wanajua, na hii sio kama najaribu kudisrespect vipaji vipya, lakini naongelea kwamba kumekuwa kuna mashabiki wengi wanasema kwamba hapati ile ladha halisi kama walikuwa wanaipata zamani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wa zamani bado wapo, bado muziki wao una thamani, bado ladha yao inazingatiwa na kuthaminiwa. Angalia show pamejaa watu wa aina mbalimbali, spenders, warembo, watu mbalimbali wamejaa, wanafurahia vitu vyao na inapendeza.
Umeniambia kwamba wadau na mashabiki wamekuwa wakilalamika kwamba hawapati ladha ya mziki wa zamani ama utamu wa mziki wa zamani. Unadhani kitu gani ambacho kinachangia ama kimechangia utamu wa mziki wa zamani kuendelea kumisiwa yani ama kupendwa, lakini mashabiki hawapati ladha nzuri ya mziki kwa sasa?
Nafikiri wanamuziki wa sasa kuna kitu fulani wana miss. Kuna kitu fulani wana miss, sijui ni kipi, lakini kuna kitu fulani wana miss kwa sababu haya maneno ninayozungumza ni kwamba leo tumekutana na mtu kanuzia dafu kaniambia si enjoy tena, ni muuza madafu ambaye anapatikana ile Mbezi ya kona kule, kama unatoka Juliana kukunja kona pale anauza madafu yule, kaniambia kwamba haelewi miziki ya sasa hivi, anasema haina ile ladha ambayo yuko nayo miziki ya zamani. Sasa nafikiri labda watu kama hao wao wanaojiwa wanaweza kaelezea vizuri, lakini no disrespect, wasanii wa saizi wanafanya vizuri, wapo wengi ambao wanafanya vizuri na enjoy miziki mipya na kila kitu. Mashabiki wanasema kwamba kuna ladha wanaikosa.
Lakini pia hata nyinyi wasanii wa kongwe mnapozungumza kwamba game ya muziki wa Bongo Flava sasa hivi imebadilika, nyimbo inaweza ikatoka leo ndani ya miezi miwili nyimbo imepotea. Nyinyi wasanii wa kongwe mkizungumza mnaonekana mnawapinga wasanii wa sasa. Hii inaleta picha gani?
Mwisho siku inaishia kuwa maoni. Alafu unajua kama unapokuwa msanii kiukweli kabisa, kama msanii unakuwa unajikosea, Unapokuwa unatenga muda wako mwingi kwa ajili ya kukosoa kazi ya wasanii wengine. Yaani ni bora ufocus kwenye kuiperfect sanaa yako kuliko kuwa busy na sanaa ya watu wengine, kuambia kwamba hii fanya hivi ndio iwe sawa. Hiyo sio job yako, hiyo ni kazi ya mashabiki kuambia wasanii.
Nyinyi ndiye mlichonga njia, mna haki ya kusema kwamba wadogo zetu hapa mnakosea, nyimbo zina ukakasi hapa, inabidi mfanye hivi mfanye hivi, ili kizazi kijacho kije kione mziki ulijengeka na wakina nani.
Mwisho wa siku sanaa inabakia kuwa ni kitu ambacho hakina mipaka, ili mradi usivuke mstari. Kwa hiyo wao watafanya kama zina ukakasi, tategemea ukakasi wameulenga kwa nani na vitu kama hivyo. Wanabakia kuwa bado wako sawa, ni mapokeo ya mtu. Nitumie fursa hii kushukuru kwa hii interview hii nzuri. Asante sana na endelea kuenjoy Bongo Flava Hanas. Karibu sana.
Kwa kumalizia, Fid Q, kitu gani ambacho unatamani kukifanya mwaka huu 2024? Mashabiki, wadau wanatamani kuona Fid Q unazidi kuachia ngoma, lakini mwaka huu Fid Q labda una lipi la kuzungumza na umejipangaje?
Mwaka huu natamani kuachia album mbili. Kwa hiyo nachotamani ni kwamba napoziachia watenge muda wasikilize albamu, waache masuala yao kwa wanafuatilia single za redioni na kwenye TV, watafurahia mziki. Shukrani sana.
Asante sana Blaza.
Asante.
Mchana usiku weka nyeupe.
Alliance was good. Sikia, sikia. Kumbe ni Transbook niliyemusudu akanikaba mistari ya mdudu kupe mchana za jana usiku ana nyeupe yalomo yamo, lakini mimi naona it's not fair.
Kweli usilolijua siku wa giza penzi chamalo hiki naniliza mimi hisia nilimpa yeye sababu ya kumwamini mchuno sisi barini hata nchi kavu pia jamani wanatamani mwenzenu mtasema labda ndo napomwita kimwari mimi hoi, kumbe sivyo bwana, vile nilivyozania we wangu wa milele na hivi ndivyo alivyo kupenda nataka kugopa naogopa, sababu na mengi maovu asijomboka.
Okay. Alliance ni wasikie kumbe Transbook.
Twende tena wa
I can't hear you, I can't hear you, tell me. Now make sure you live. Hiyo kumbe ni Transbook niliyemusudu akaniganda mithili ya mdudu kupe mchana za jana usiku ana nyeupe yalomo yamo, lakini mimi naona it's not fair. Dogo Dida, love you. Aminia.
sikusumbua sikubali haraka haraka mimi, sikusumbua sikubali haraka haraka mimi, kusumbua sikubali haraka haraka mimi. Ah, sitaki kukuacha love, naomba ujiamini. Kuna mwingine mimi maisha si wewe pekee sitoweza kuku
Okay. Naomba niweke ndani ya chupa chupa chizike kife nizikwe na wewe.
kwako fike kabisa, kipe nisikwe na weka piso
Binadamu mimi nafahamu sijakamilika, nifanye kama dawa nitafurahi kama ukimwaga nikija kwa gia za mkwanja tarudi kujipanga
nipone kama dawa za utamu tarudi kujipanga tena ground kama
nikupa naomba usi kwa mfano ukipiga simu naomba uchelewe kila au kila simu nakupigia awe makia nyingine naweza kutumia hiyo inaweza saidia kuweka roho juu na kujaza kisha okay, let's do it seriously now, okay?
kumbukia.
Nipe tena. Nipe hiyo hook kabisa vizuri, twende.